Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye Rais William Ruto ameonekana kuwamulika wale ambao ni viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga, Bi Martha Karua na Kalonzo Musyoka, bila kusahau aliyekuwa rais wa taifa hili la Kenya, Rais Uhuru Kenyatta. Inasemekana kwamba wakati wa handshake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukwepa kulipa ushuru na vilevile kinara wa Azimio la Umoja aliweza kukwepa kulipa ushuru, kwani wakati huu ambapo walikuwa wanafanya handshake walikuwa na pesa ambazo ziliweza kupotea. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Inasemekana kwamba wakati ambapo hao viongozi wawili, namzungumzia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio la Umoja, wakati ambapo walikuwa wanafanya handshake, kuna pesa ambazo ziliweza kutolewa, yani ina maana kwamba kuna hongo ambayo iliweza kutolewa. Kulingana na Kimani Ichung'wah, ameweka wazi kwamba KRA inafaa iweze kuchunguza swala hilo kuhusiana na handshake, kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutumia hela chungu nzima kuweza kumfadhili ama kumpatia kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ili waweze kufanya handshake na vilevile wakaweza kuja na mfumo ama mpango wa BBI. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Rais William Ruto ambaye anasema kwamba ataweza kuendelea kuwachunguza wale ambao walikuwa viongozi wa Azimio ama kiongozi wa taifa yule Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vilevile yule ambaye ni kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Na mwache niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba wakati wa handshake kuna pesa ambazo ziliweza kutumika ama Raila Amolo Odinga aliweza kupewa kitita cha hela ili aweze kukubali kufanya handshake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vilevile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe na vilevile usisahau kushare.